Yes, hii ni IAA TV, naitwa Sofia Mwilawa. Karibu sana mtazamaji. Kubwa zaidi leo tunaangalia namna ambavyo michuano ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar ilivyoshika kasi, na jana kulikuwa na mchezo kati ya wananchi Young Africans wakiwakaribisha APR, na mchezo uliweza kutamatika kwa Yanga kupokea kichapo cha bao 3-1. Lakini leo kutakuwa na mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwakaribisha Jamhuri. Mchezo utapigwa saa 2:15, lakini pia mchezo wa mapema utakuwa saa 10:15 ukiwakutanisha Azam pamoja na Singida Fountain Gate. Mimi naitwa Sofia Mwilawa, tupo katika kijiwe cha kwa Omari, kijiwe maarufu sana maeneo ya soko kuu hapa jijini Arusha, kuzungumza na mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Yanga. Yuko balozi hapa nimeambiwa.
Naam.
Balozi, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakaria Masawe. Ndio.
Wewe nimeambiwa ni shabiki wa Yanga.
Ndio.
Jana kimetokea nini?
Yanga jana tumepoteza mchezo, tumepigwa bao 3, lakini sisi kama Yanga sasa hivi mwelewe kwamba tuko kwenye usajili. Hivyo tumepeleka timu ili tuweze kufanya nini? Kuitengeneza timu. Kama umeona kwamba vijana ambao tumewachezesha ni under 20, nafikiri mmewaona. Hivyo sisi kama Yanga sisi tumepeleka timu ili tuweze kufanya nini? Tunaenda kwenye usajili ili tujue kwamba mahali panaponyesha bati ili tuweke bati mpya. Hivyo panga litapita kali kuitengeneza timu ya Yanga kwa ajili ya ligi kuu.
Wengine wanasema kwamba ni mnajitetea tu, kwamba sio kwamba mlikuwa hamuitaki kombe.
Hapana. Wengi wameona mpira tuliocheza, tumecheza ambao vijana wamejitahidi kujituma kwa ajili ya usajili. Lakini ikawa bahati nzuri, bahati ni yao.
Kombe mlikuwa mnalitaka, mlikuwa mlitaki?
Kombe kwa kweli sisi kikubwa ni kama mazoezi kwetu, kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Ndio.
Wanasema ni kama mazoezi. Hajajibu bado kama kombe walikuwa wanalitaka au hawalitaki.
Kwanza kwa majina naitwa Emmanuel End Mauki, kwa jina lingine wananiita Dutch Machine. Kwa kweli huyu mshabiki wa Yanga kitu anachozungumza ni kitu ambacho hakipo. Kusema kombe walikuwa walihitaji ni uongo.
Wanasema ni mazoezi.
Ni mazoezi, ni uongo. Kwa sababu kama walikuwa walihitaji ili kombe wasingepeleka timu. Kilichowakuta ndio hicho, wamepigwa 3, sasa hivi wanajitetea oh, ili kombe tulikuwa tulihitaji. Wakati tumeona mchezo waliocheza ni mchezo mbovu. Sisi tulicheza na QPR tulitoa nao draw. Wakasema Simba ni mbovu. Lakini kitu kilichotokea wao kwao jana wamepigwa 3-1. Wakarudi nyumbani, warudi nyumbani tu kujipanga tena upya.
Jana baada ya zile bao 3, hem niambie ulijisikiaje?
Baada ya bao 3 zile nilisikia kwa kweli sio vizuri. Nilisikia vibaya kwa sababu hatukutegemea matokeo kama yale yaweze kutokea. Lakini pamoja na matokeo yale kutokea, tunaamini kwamba bado Yanga ni bora. Kwa sababu sasa hivi tuko katika mfumo ambao tunaandaa wachezaji ambao ni chipukizi na ambao umewaona waliocheza pale, ambao baadaye watakuwa msaada katika timu yetu, na hatutaweza kupata tena gharama za kuweza kuchukua wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo zile bao 3 zilizopigwa ni kama fundisho na kwa fundisho pamoja na ni fundisho pamoja na wale wachezaji ambao ni chipukizi ambao walikuwa katika mechi ile ya jana. Kwa hiyo sisi Yanga ile bao 3 sisi haijatumiza zaidi, wala sio kusema kwamba tunamuogopa mnyama. Sisi mnyama tunamhitaji wakati wote kama atahitaji mechi, hata kama
Yanga amenikimbia kweli. Yanga amenikimbia. Yanga amekimbia, amenikimbia.
Yani hata kama sasa hivi atahitaji mechi mnyama, apeleke maombi tu. Yanga wako tayari kucheza na mnyama.
Mimi ninachotaka kujua, kombe mlikuwa mnalitaka, mlikuwa hamlitaki? Kwa sababu kikosi ambacho mlikiingiza baada ya kutolewa ndio mnasema kwamba mlikuwa mnataka kuangalia kipindi hiki cha usajili, lakini awali mlikuwa mnalihitaji kombe. Hii imekaaje?
Ukweli unapoenda katika mashindano, cha msingi unachokihitaji kwanza ni kombe. Sasa imetokea mistake na tumeshindwa kuchukua kombe, basi ndivyo ilivyotokea, ndio hivyo, na matokeo yaliyotokea tunayakubali.
Walisema APR ni mbovu, tumecheza nayo sisi, tumetoka nayo sare, lakini wao walichokutana nacho jana Ni hatari. Kwanza ungepigwa hata goli 6 ujue.
Wale walikuwa wako makini, striker wao walikuwa yuko makini, wangekula 9.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba mlikuwa mnategemea APR walipie kisasi.
Sio kulipa kisasi. Mimi mwenyewe nilikuwa naweza kulipa kisasi kwa sababu Yanga kanikimbia Zanzibar kwenye hii michuano, kwa sababu anajua mimi na hasira naye. Kitu ambacho ningemfanya ningekutana naye, yaani angehadisia. Nakwambia kweli, angehadisia. Kwa hiyo kaamua tu kunikimbia, kuachia wale watoto wampige, kunikimbia mimi. Mimi Simba. Ndio.
Na sasa tutazame maoni ya mashabiki hapo pande zote mbili. Leo kuna mechi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Jamhuri. Uwanja ni ule ule New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Mashabiki wa Simba, mechi hii mnaitazamaje?
Mechi ya Jamhuri na Simba, Simba anashinda tu kawaida, maana Jamhuri ni mbovu.
Anashinda ngapi?
Anashinda goli 3.
Goli 3. Babu, mechi hii unaitazamaje? Dua yako kwa mtani ni ipi?
Yaani dua yangu kwa mtani ni kwamba siku zote mtani anapofanya mechi zake huwaga hatuna dua nzuri kwake. Hiyo lazima alielewe. Kwa hiyo sisi tunachoomba kwamba na yeye leo aweze kupanda boti tukutane Dar es Salaam kule. Tuambatane, yaani mimi natangulia, yeye atakuja.
Mkose wote.
Wote tukose.
Kwa kweli kitu nachomwambia mtani, uchawi hauvuki bahari. Kitu alichofanyiwa jana asitegemee na mimi nitafanyiwa hicho hicho.
Lakini wanasema kwamba nyie mlicheza na APR mkaweza kutoa nao sare na kile kikosi chenu kilikuwa mkoko, wao ndio hivyo 3. Na kwamba imani yao ni kwamba leo nyie lazima mpoteane pale New Amaan Complex.
Sisi hatuwezi kupoteana kwa sababu Simba ni imara siku zote. Yaani Usimba ni kwamba ni marekebisho kidogo tu inahitajika pale mbele kama striker na beki na kiungo. Kwa hiyo ukiniambia Simba leo atachezea ni uongo. Simba leo anashinda 2.
Mnamtaka nani nusu fainali kati ya Azam na Singida?
Mimi na hasira na Azam.
Kwa nini Azam?
Nataka nilipe kisasi. Nilipe kisasi kwa sababu Azam naona kama ananizoea vile nimemlegezea sasa hivi anaona kama yeye anaweza kunishika masharubu.
Kwa hiyo mnapiga ngapi leo, yani wakipoteana poteana sana Jamhuri ngapi?
Kwa kweli Jamhuri leo akijitahidi, akizuia sana, tampiga 2. Yeah.
Okay, mna usajili wa kiungo wa ulinzi pale kati Balbal Sari, si ndivyo? Yule bana ni Msenego na tayari nimeshamtambulisha. Ni nini hasa matumaini yako kwa kiungo yule?
Kwa kiungo yule kwa kweli Simba tumelamba dume. Unajua kama wa Senegali tunawaona hata klabu bingwa nani Uingereza huko kitu wanachofanya wanafanya makubwa. Ukiangalia Sadio Mane alikuwa pale Liverpool amefanya makubwa. Kwa hiyo sisi tulipo usajili wetu tulipofanya tumefanya usajili mzuri. Ile kiungo atatupeleka nchi ya ahadi. Ndio.
Tumalizie Kombe la Mapinduzi, mnabeti kwa nani kati ya hizi timu ambazo zinaingia nusu fainali?
Kombe la Mapinduzi mimi nabeti kwa Simba, maana fainali nahisi nitakutana na Azam. Na Azam namtaka kweli kweli yani. Ili nimpasue, maana yule mtoto amenizoea kinyama yani.
Leo Jamhuri mnacheza naye mechi yenu ya itakayoamua hatima yenu ya kuingia nusu fainali. Neno gani hasa au kipi hasa unatarajia kukiona kwenye mechi ya leo?
Mechi ya leo ni ngumu kidogo. Tutashinda lakini kipindi cha pili. Kucheza tutacheza, tutashinda kipindi cha pili. Sema mechi ni ngumu, tutashinda goli 2.
Goli 2 tu.
Goli 2. Goli 2.
Atafunga nani na nani? Maana tayari umekuwa kama mtabiri.
Atakayefunga ni Onana, la pili atafunga Miquissone.
Utabiri huo umeusikia wote. Anafunga Onana na Miquissone magoli 2. Haya bana, kila la heri.
Haya, asante.
Azee, hapa ni pamoto kweli kweli katika kijiwe hiki cha kwa Omari maeneo ya soko kuu hapa jijini Arusha. Mashabiki wa Simba na Yanga wameweza kufunguka namna ambavyo wanaitazamia michezo hii ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Sofia Mwilawa, hii ni IAA TV. Mpaka wakati mwingine, asante na uwe na siku njema.